Na Mheshimiwa Wetangula uko hapa, wewe ndio mkubwa wa bunge. Wanasema corruption iko mingi kwa bunge yako wewe. Wewe, na nakuambia kama uko hapa. You must be accountable, Wetangula. You are the head of the legislative arm.
Enda fanya sarakasi kwingine. Threats, not on propaganda, not on theatrics, and not on being a court jester.
Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kama kuna viongozi ambao wanazidi kumpatia William Samoei Ruto kipindi kigumu, ni viongozi wa DCP wakiongozwa na Rigathi Gachagua. William Samoei Ruto anaendelea kutafuta kura kutoka kule Western, lakini uwepo wa naibu wa chama cha DCP Cleophas Malala kule Western ni jambo ambalo alimfurahishi William Samoei Ruto. Vile ambavyo Cleophas Malala anazungumza dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza, hilo jambo haliwafurahishi viongozi kutoka kule Western, hasa viongozi ambao wako ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ama viongozi ambao wanamtumikia William Samoei Ruto. Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi pamoja na spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula hapo jana walikumbana na aibu mbele ya Cleophas Malala. Walikuwa wamehudhuria mazishi pamoja kule Kakamega County, lakini pindi yule deputy party leader wa DCP ambaye ni Cleophas Malala aliposimama kuzungumza, alianza kuwakosoa hapo kwa hapo. Alianza kumkosoa spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula akimwambia ya kwamba anastahili kuwasema wale wabunge ambao wanahusika kwenye visa vya ufisadi pale kwenye bunge la kitaifa, na kama hataki kuwasema basi ajiuzulu kwa sababu yeye ndio anahusika kwenye hivyo visa vya ufisadi. Matamshi ya Cleophas Malala, watazamaji wangu, hayakuwafurahisha hawa viongozi wako ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Wanamuonya Cleophas Malala kuhusiana na hayo matamshi yake. Cleophas Malala amesahau ya kwamba yeye alikuwa pale ndani ya UDA. Yeye ndio alikuwa Secretary General wa chama cha UDA kabla ya kuondolewa, na sasa anazidi kupiga kampeni dhidi ya serikali ya William Samoei Ruto. Kule Western sasa hivi William Samoei Ruto anajua mpinzani wake mkubwa ni huyu Cleophas Malala. Watazamaji, kabla sijaendelea zaidi, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Cleophas Malala ili usione kana kwamba ninazungumzia vibaya kuhusiana na yale matamshi ambayo aliyasema jana kule Kakamega County. Haya ndiyo matamshi ya Cleophas Malala, watazamaji wangu, lakini kwanza na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Na Mheshimiwa Wetangula uko hapa, wewe ndio mkubwa wa bunge. Wanasema corruption iko mingi kwa bunge yako wewe. Wewe, na nakuambia kama uko hapa. You must be accountable, Wetangula. You are the head of the legislative arm. You are third in command. Hatuwezi kuwa tunaongelea wewe Savula, acha mambo ya time bana. Mimi naongea mambo ya maana bana. Wewe relax bana. Hapa ni nyumbani bana. Acha na hiyo, mimi sio mtu wa kuharakisha. Mimi kuja polepole. Sasa ukizima microphone, mbona uzime microphone yangu? 1 2. Mimi najipanganga, nimekuja na gari yangu, hata ukizima naongea. Wewe, mimi sio mtu wa kuchezea hapa. Weka yako chini ukitaka. Niseme nisiseme? Niongee nisiongee? Nilijua watafinya nikajipanga. Sasa mimi naomba Wetangula, jana niliona mkiongea mambo ya katiba kwamba tunasherehekea katiba. Naona mkikuwa kwa conference mkiongea mambo ya corruption. Wetangula, please step up. Mention the names of the members of parliament. Na kama hautataja tutajua ni wewe ndio uko hiyo corrupt. Na mwisho, mambo mengine mimi nitaongea baadaye, lakini mwisho mimi nitaka kuambia Waluhya.
Enda fanya sarakasi kwingine. We are in serious business mourning one of our heroes. And I've come here and I've been sitting here with humility. I've been here for 3 hours. Not because I have nothing else to do, but because I understand and appreciate the need for we as a family, for we as a region, for we as a leadership to show compassion to the bereaved, to show direction to our people, and to give people hope, because every human being lives on hope. Not on threats, not on propaganda, not on theatrics, and not on being a court jester and looking like a poor actor in a bad play.
Hata wale wamezungumza hapa, mimi nashangaa. Walisaidiwa sana na Mheshimiwa Ruto hapa hapa. Walisaidiwa sana kwa kampeni yao na Mheshimiwa Ruto, na nyinyi mnajua. Sasa unamkana yule alikuwa akikusaidia, unajaribu kurusha maneno ya kumdharau, na yeye ndio alikuwa akikupatia pesa za kufanya kampeni. Hii dunia kweli ina mambo maajabu. Kweli ule msemo wanasema asante ya punda ni teke, kumbe ni kweli.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikiza Cleophas Malala, ni kweli alikuwa amejiandaa kukabiliana na hawa wafuasi wa William Samoei Ruto, hawa viongozi ambao wanasapoti serikali ya Kenya Kwanza, na alijua mambo ambayo yangetendeka pale kwenye yale mazishi, kwa sababu kile kipasa sauti ambacho alikuwa anakitumia kiliweza kuzimwa. Kumbe yeye Cleophas Malala alikuwa amejiandaa na kipasa sauti chake yeye mwenyewe. Kwa hivyo hakuna vile ambavyo wangemkatiza asiendelee na hotuba yake. Hata yule ambaye alikuwa anasimamia yale mazishi, kuna kipindi alikuwa anavutana na huyu DCP party leader Cleophas Malala akimwambia kwamba asitishe hotuba yake, aache kuwakosoa viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, lakini hakuweza kusimamisha. Yeye aliendelea na hotuba yake na akasema ukweli uliopo kuhusiana na hii broad based government na mambo ambayo yanafanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na sasa kama kuna kiongozi ambaye, watazamaji wangu, amezidisha uhasama kati yake na viongozi wa Western ni huyu Cleophas Malala. Kiongozi kama Musalia Mudavadi, huyu ni Prime Cabinet Secretary, watazamaji wangu, na kuna spika wa bunge la kitaifa ambaye ni Moses Masika Wetangula. Hao wote ni viongozi wakubwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Waliaibika. Yale matamshi ambayo Cleophas Malala aliyazungumza mbele yao ni matamshi ambayo yalikuwa ni ya aibu, na kwa hivyo Cleophas Malala sasa hivi yupo taabani, anazidisha uhasama dhidi yake na hawa viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Mara kwa mara huyu Cleophas Malala wakati anafanya ziara zake za kisiasa kule Western, tumekuwa tukiona vile ambavyo amekuwa anavurugwa na amekuwa tu akiwakosoa wapinzani wake kwenye ulingo wa kisiasa akisema ya kwamba wao ndio wamekuwa wakivuruga mikutano zake za kisiasa. Unaona ya kwamba yeye pamoja na party leader wa DCP wanavurugwa, wanatupiwa tear gas, kuna goons wamekuwa wakiwavamia. Kwa hivyo Cleophas Malala, watazamaji wangu, kwa kuzungumzia kinyume na serikali ya Kenya Kwanza, anazidi kuiforce serikali ya William Samoei Ruto iendelee kukabiliana na yeye kwa njia yoyote ile ili kumdhibiti yeye na Rigathi Gachagua wasikuje kuwa maarufu pale Western kabla ya mwaka wa 2027. Sasa hivi kama kuna kiongozi ambaye anampatia William Samoei Ruto kipindi kigumu ni huyu Rigathi Gachagua. Hakuna kiongozi mwingine sasa hivi ameinuka kwenye upande wa upinzani kama huyu Rigathi Gachagua. Na kwa hivyo kumdhibiti kule Western ambako ni eneo ambalo William Samoei Ruto analitarajia kupata kula pale mwaka wa 2027, ni jambo ambalo sasa William Samoei Ruto anastahili kulizingatia. Hakikisha kwamba huyu Cleophas Malala pamoja na Rigathi Gachagua hawatozidi kuwa maarufu kule Western. Kuna viongozi wengine kama George Natembeya, watazamaji wangu, ambao sasa hivi wamekuja kukubalika pale ground, wanapendwa na wananchi. Wao wanaonekana kama watetezi, wanawatetea wananchi wapate haki zao, wanawafanyia wananchi maendeleo vile ambavyo inafaa. So unaona viongozi kama hawa, watazamaji wangu, ndio wanaonekana kubeba pale Western, na William Samoei Ruto anabaki tu na wafuasi wachache. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndio hali ilivyo sasa hivi kule Western, na kuna fununu ya kwamba huenda kuna utengano ambao utakuwa unashuhudiwa hivi karibuni kati ya huyu Wetangula na William Samoei Ruto, ama Mudavadi na William Samoei Ruto, na wajiunge na viongozi wengine kwenye upande wa upinzani kama vile Rigathi Gachagua ama Kalonzo Musyoka. Nitakomea hapo watazamaji, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na vile ambavyo unaona huyu Cleophas Malala sasa ameanza kuingia tena kuikosoa serikali ya William Samoei Ruto, mpaka hata haoni aibu, haogopi. Viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza wako pale mbele yake, wako kwa hafla ya mazishi, na yeye anawasema kwa majina na yale mambo ambayo yanatendeka, kwa mfano haya mambo ya ufisadi pale ndani ya bunge la kitaifa. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu kuhusiana na haya matamshi ya Cleophas Malala, na kwa maoni yako sijui kama unakubaliana na Cleophas Malala ya kwamba huyu spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula anastahili kuwataja wale wafisadi, na asipowataja basi ajiuzulu kwa sababu yeye ndio mhusika mkuu kwenye hizo corruption pale kwenye bunge la kitaifa. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakumbusha tena, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics na kutazama video zangu kwa mara ya kwanza, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.